Ni mikubwa, acheni kununa.
Kwambieni kitu. Mkivuka mimi naweka milioni 5 mkivuka kwenda upande wa pili kwenye championship.
Haya, na mimi kwa mkuu naweka milioni 5 hapo hapo nafikiria, wala hamna maneno.
Mkivuka championship, yani hizi mechi mbili za Mashujaa milioni 10.
Mashujaa milioni 10, milioni 10, milioni 10.
Kienda tukashinda kwenda ligi kuu mimi naweka milioni 20. Kazi kwenu.
Lazima ni muunge, tutatafuta tena milioni 10 na kuwa milioni ngapi hiyo? 30. Naomba tupige makofi.
Kazi kwenu. Kazi kwenu. Na hii ahadi wanaichukua watu wa vyombo,
Si maneno, ndo ukweli.
sio maneno. Sasa mimi nakwambieni, Pamba ikivuka kwenda kwenye playoff ya ligi kuu, mimi naweka, tunaweka milioni 10 mimi na mwenyekiti na alimu na watu wote, milioni 10 za kwetu.
Na hizi ni mwanzo, kuna watu wenye mapenzi mema watamuona mkuu.
Tukienda tukavuka mbele kule tunapoenda kwenye championship, tukivuka kwenda ligi kuu tunaweka milioni 30. Sasa kuna jambo la mwisho nataka kulisema. Mpira ni saikolojia. Wataingia watu, oh, posho zetu hazijafika, oh, sijui nini, oh, sijui imefika vile. Mkiwa na jambo lenu msiliweke moyoni, sio mnaingia uwanjani wanyonge, alafu baadaye watu wanaleta maneno kwamba timu imehujumiwa. Hilo mbaya sana. Na ukimwona mtu anasema tugome tusicheze, sijui tufanye nini, sisi tumecheza mpira. Ukiona mtu analeta lugha hizo, ujue huyo sio mwenzako. Kwa nini tugome tucheze na uongozi upo? Na malalamiko mkishindwa kuyaleteni, yaleteni kwangu basi. Hawa mimi wote nawaita ofisini kwangu wote. Wachezaji wananungunika, wananungunika nini? Nini kimepungua? Ah, unajua wanatudai milioni 2, sijui milioni 3, tutatafuta tulipe, alafu tutoane macho sisi wenyewe. Lakini mkienda kwenye mechi alafu no, nafsi zimenyong'onyea, tunapata shida.
Kuweni wawazi, mnanisikia? Unasikia?
Leo
Msikae na vinyongo.
sikae na vinyongo. Kama kuna jambo lolote kikaa, kapteni yupo. Mimi
Kapteni yuko wapi?
kapteni wa biashara alikuwa anaitwa Abdul Majid Mangalo, mnamkumbuka? Mangalo yule alikuwa anakuja ofisini nyumbani. Bwana mzee tumekuja kukuamsha nini tena wewe Abdul bwana? Wachezaji wana hili nyumbani kwangu, ofisini kwangu. Hii wangu. Nyinyi mnaibeba mkoa mzima wa Mwanza. Sasa nyinyi mkitufedhesha, maana mmetufedhesha Mwanza nzima. Sasa kama kwenye mechi zile tatu kulikuwa na hali fulani ya watu kuhuzunika, tukacheza chini ya viwango, haya yalimepita. Twende tukacheze mechi hii. Mechi mbili zina milioni 10, mechi mbili zina milioni 30. Mazoezi yanaanza lini? Kocha yuko wapi? Mazoezi tunaanza lini? Unawapa hofu siku ngapi?
Siku mbili, kesho na Jumatatu, Jumanne tunaanza.
Sawa. Sawa. Mimi nakuhakikishieni sasa, mimi nitakuwa nakuja mpaka kwenye mazoezi. Nikipata muda wa kuchomoka, mazoezi nafanyia wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa Nyamagana. Sawa. Pata muda hapo nachomoka kidogo, nakuja, tunakuja, tunaongea. Kocha kama kuna jambo, kocha kama kuna jambo, njoo moja kwa moja ofisini kwangu. Mwambie alimu akulete au mwambie mwenyekiti akulete.
Sawa sawa. Safi.
If there is anything at all, wewe njoo ofisini. Sasa tunakwenda kwenye anga nyingine kabisa. Twende tukashinde Mashujaa, afu tusubiri hiyo nyingine. Kapteni, kuna jambo nataka kusema, ongea bwana, goli zuri bwana. Ile cross alitia nani? Cross nzuri sana. Sasa vile rafiki yangu umekaa pale unakuwa umekaa kama kengele za ng'ombe, kila unapoweka cross inaishia hapo. Ile mbona umeitia juu? Nne kama zile tano umezimekushinda kutia. Ile moja umeimimina, zingekuwa goli chungu nzima. Sasa tukikutana na Mashujaa ntilie kama zile nne. Wazungu wanaita assist. Ndio ile. Haina shaka. Na Jerry afu Jerry sijui ana shida gani? Sijui mbio, hana sijui. Anacheza mabeki wako mbele yake. Tunapiga kelele beki, angalia beki. Mungu kasaidia kafanya hivi.
Imekuja cross, anageuka, wale wenyewe maiangalia, imetua, imedunda mara moja, ya pili, safi sana. Sana. Goli la viwango. Goli la timu. Sio anao anao. Anao anao. Ile goli, it is a team goal. Kwa nakupeni hongera sana kwa leo. Mimi kwa leo niliweka 500,000 ya hamasa. Kwa leo 500,000. Sijui wenzangu mmeniunga ngapi. Kwa hiyo nakwambia nazi wachezaji zile. Kwa hiyo naenda kuzinani 500,000. Wala sipeleki kwenye simu ya mtu. Alimu njoo uchukue uwape wachezaji wangu 500,000. Alafu nadhani wananidai kwenye ile mechi walinipa juzi mshindi mkubwa 500,000 nyingine. Kwa hiyo nawapa milioni. Nawashukuru sana. Haya Jerry, sema tu tukapumzike.
Asante mheshimiwa. Kwanza kabisa tunashukuru mheshimiwa. Unaona sura zetu kidogo tumeshinda lakini hazina furaha. Yalikuwa sio malengo yetu. Malengo yetu sisi ilikuwa tucheze mpira. Na tulijipanga vizuri. Kwanza kweli mnavyotupongeza, mnatupongeza kwa haki, sio kama mnatupendelea, kwa sababu toka inaanza raundi ya pili hatujafungwa, si ndio jamani? Kwa hiyo tumejitahidi sana. Sema sisi tuna mipango yetu, Mungu anapanga mipango yake. Kama mlivyosema mheshimiwa, na sisi tutakuwa bega kwa bega na nyie, nafikiri haijaisha mpaka iishe. Kwa hiyo kitu kingine tunaona hapa tunapambana kwa ajili ya Mashujaa, lakini
Sema. Sema.
yani nachotaka kusema yani na Marufaa pia alituchanganya, tulijua ni mechi imeisha hapa tumepanda, lakini mimi nafikiri haijaisha kwa sababu mmetusupport na mmetahidi makubwa, na sisi tunaahidi hatutawaangusha, tutapambana hadi mwisho. Tunashukuru mheshimiwa anazidi kuwa karibu na sisi na viongozi wengine, kuna mheshimiwa Alimu, mwenyekiti, wanakuja kutupa support. Nafikiri mmeshajua wenyewe, Mwanza wengi wanapenda mpira lakini wana support ni wachache. Na sisi tunalijua hilo, tunapitia wakati mgumu saa nyingine, lakini ndio wanaume muda wote hatuwezi kuja, lazima tupate protocol. Kuna viongozi wetu wanalijua, ndio maana wanakuja muda wote. Hiyo kingine, mechi za nyumbani tunakuwa pole sana, sijui inakuwa ni pressure sana ya nyumbani, kwa sababu tofauti tunavyocheza nje. Lakini mwalimu wetu tunaye mzuri, atalifanyia kazi. Nafikiri hizi mechi mbili za Mashujaa tutapambana kisha tunapita. Kama Mungu ashapanga itakuwa. Sisi tunaomba muendelee kusupport. Muendelee kusupport. Kuna mambo mengine ya kitimu nafikiri hatuwezi kuyaanika hapa hapa. Nafikiri
Enda kulala usiku ukaacha mlango wazi ukaamka umeingia. Mungu ana makosa.
hana.
Asanteni sana. Kika jiandaeni. Mtashinda.
Naomba na mimi kwa kiutumishi unaondoka. Naomba ondoweni vinyongo vyovyote vilivyoko ndani ya mioyo yenu. Mnanisikia jamani? Tufungue ukurasa mpya kabisa. Kama kuna mambo tunaanza ukurasa mwingine, yani sisi tunahesabu tunaanza moja dakika hii. Yaliyopita tufanye nini? Wachezaji mna vitu vingi, mimi nawafahamu sana. Mumeinama hapa, kila mtu ana lake. Naomba yote hayo basi yaishe. Mnanielewa jamani? Kuweni na amani na furaha, tupambane kama kweli Mungu yuko na sisi na uwezo wetu na kujisimamia wenyewe, hatujachelewa bado.
Fanya hivi. Kocha umesema unawataka lini? Jumanne ndio tujifungie ndani tuzungumze mambo yetu ya mpira. Jumanne mchana saa 7. Jamani, asanteni, twendeni tukapumzike.
Basi tukapumzike.
Haya, asanteni sana.
Haya.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Kona, Sky Lounge Nyegezi Kona, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaosh, tuna huduma ya kaosh, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu, Kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.